Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika darasa iliyopita tuliishia katika kuelezea maelezo na maneno ya ahlul ilmi juu ya kubainisha maana ya as-salafia. Tukayasoma maneno ya Imam Ahmad, Imam Ahli Sunnah wal Jamaa, Ahmad bin Hanbal al-Shaybani radhiyallahu anhu, na tukayasoma pia maneno ya Al-Allama As-Safarini katika Lawami al-Anwar. Leo insha Allah tabaraka wa taala tuyasome maneno ya Al-Allama Muhammad Aman Al-Jami rahimahullah taala wa ghafara lahu katika kitabu chake Al-Azim As-Sifat Al-Ilahiyya fi Dawi al-Kitab was-Sunnah. Anasema Sheikh Muhammad Aman Al-Jami rahimahullah taala, عندما تطلق كلمة السلف، حينما تطلق كلمة السلف، pale linapotamkwa neno salaf, inma na'ni biha min an-nahiyati al-islahiyya, hakika tunakuwa tunakusudia katika upande wa makubaliano ya wanachuoni, ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunakusudia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhina hadaru asrahu, wale ambao walihudhuria zama zake, fa akhadhu minhu hadha ad-din mubasharatan, wakaichukua hii dini moja kwa moja, ghallan tariyan fi usulihi, wakaichukua hii dini moja kwa moja ghallan, hadi ya kuwa dini hii ni safi kabisa, tariyan, ikitoka katika asili yake, yani kwa maana laini laini safi katika misingi yake, wa furu'ihi, na furuu zake, kwa maana umeichukua dini kama ilivyo kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kama yadkhulu fi hadha alistilah, kama ambavyo inaingia katika istilaha hii attabi'una lahum biihsan, wale waliowafuata kwa wema masahaba, alladhina warithu ilmahum, ambao walirithi hii elimu yao, yani walirithi elimu kutoka kwa wale walioichukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qabla an yatula alaihim al-amad, qabla an yatula alayhi al-amad, kabla muda haujarifuka, kabla muda haujarifuka. Walladhina shamilatuhum shahadatu rasul sallallahu alaihi wasallam lahum, wale ambao imewakusanya pia ushuhuda wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wao wamekusanya ushuhuda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa thanauhum alayhi bi annahu khairun nas, na kule kuwasifia alayhi salatu wasalam kwamba wao ni watu bora. Kwa nini? Kwa Mtume alisema kwamba alayhi salatu wasalam, watu bora khairun nasi qarni, watu bora ni wale watu ambao wanaishi na mimi katika karne moja. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuatia. Kwa hiyo na wao pia Mtume amewasifia kwamba wana kheri na wana ubora. Fadhakara alhadith almutaqaddim الشيخ Aman Muhammad Aman Al-Jami rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghafara lah, akawa ametaja ile hadithi ambayo tuliitaja kabla, na hiyo ni khairun nasi qarni thumma alladhina yarunahum thumma alladhina yalunahum. Anaendelea anasema kama yashmalu listilahi tabi'i tabi'in, kama vile ambavyo istilaha hii inawakusanya wale waliofuata at-tabi'in. Yani kwa maana ni karne ngapi? Ni karne tatu, au ni watu wa sampuli tatu. Ni watu walioishi na Mtume na wao ni masahaba, na wale wanafunzi wa masahaba, na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa sampuli ya tatu, watu wa sampuli tatu ni watu ambao Allah tabaraka wa taala amewasifia au Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifia kuwa hawa ni watu bora. Wa huwa lafdhun mustalahun alayhi, hili ni lafdhi ambalo maulama wamekubaliana kwamba hao ndio watu bora na hao ndio salafu salih. Waqad dhahara hadha alistilah washtahara hina dhahara an-nizaa. Istilaha hii, maneno haya, huu msamiati wa as-salafia ulidhihiri na ukawa ni mashuhuri, ulikuwa mashuhuri na ukadhihiri hina dhahara an-nizaa, pale ambapo itokea nizaa, ulipotokea mzozo. Ni mzozo gani ambao ulitokea? Yani ulitokea mzozo baada ya kutokea watu wakadai kuwa wao hawako tayari kuijua dini kupitia masahaba. Raitum kaifa ya ikhwa, yani wao walikataa kwamba sisi hatuwezi kuijua dini kupitia masahaba. Kwa hiyo wale ambao walisema sisi tutaijua dini na tutaufuata Uislamu kupitia masahaba, hao wakaitwa ni as-salafiyun, wakaitwa kwamba wao ni salaf, kwamba wao ni salafu salih. Na wale waliokataa wakawa wanaitwa ni ahlul khalafiyya, au wakaitwa kutokana na ile bid'a walioshikamana nayo, wakaitwa imma khawarij, au wakaitwa jahamia, au wakaitwa mu'tazila, au wakaitwa sufia, au wakaitwa kadha. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaichukua dini lakini hawataki kuifahamu kama vile walivyoifahamu nani masahaba, au kama vile walivyoelezea masahaba. Kwa hiyo hii istilaha ya as-salafia ya salafu salih ilidhihiri na ikawa mashuhuri pale ambapo ilipodhihiri mizozo wadara haula usuli din baina alfiraq alkalamia, na ikawa imezunguka katika misingi ya dini ufahamu katika yale mapote ya falsafa, mapote ya falsafa, kila pote likawa lina ufahamu wake na kila pote likawa linaenda na nidhamu zake. Kwa hiyo ilipokuwa hiyo, wahawala aljamiu almasalih wahawala aljami' alintisab ila salaf, na kila pote likadai kwamba linajinasibisha na salafu salih. Wa a'lana ma huwa alayhi huwa ma kana alayhi salafu salih, na kila pote likadai na kutangaza kwamba ile manhaj iliyokuwa nayo ni manhaj ya salafu salih. Sisi tumefahamiana hapa mashaikh. Kwa hiyo hata katika hizi zama ambazo tuko nazo, kwa mfano kuna mapote ambayo yalianzishwa kwa jina la as-salaf. Hata Misri huko ni mengi, kuna mapote yanadai kwamba yenyewe ni mapote ya salafu salih, lakini haya ni mapote ya Al-Shabaab na Al-Qaida. Utakuta as-salafiyatu al-jihadiyya, as-salafiyatu al-jihadiyya, kwamba wao ni masalafi katika upande wa jihadi, lakini wale sio masalafi, hawafuati msimamo wa masahaba katika hiyo jihadi pia. Yani katika hiyo hiyo jihadi yenyewe ambao wanadai kwamba wao ni masalafi katika jihadi, sio kweli kwamba wao ni masalafi, si kweli kwamba wao ni masalafi katika jihadi, ni waongo, sio masalafi katika jihadi, wao ni waongo kabisa. Tumefahamiana hapo? Yani ukitazama jihadi yao na jihadi ya salafu salih masahaba tofauti. Wao jihadi yao ni ya kuua ua, wao ni jihadi yao ni ya kuua watu. Wanaweza kaja msikitini wakakuta tunaswali wakatuua. Wanaweza kaenda Masokoni wakalipua soko, wanaweza kaenda mahospitalini wakalipua hospitali. Naona hapo wanaweza kaenda sehemu wakakuta ni makanisa wakayalipua au wakayavunja au wakafanya kadha na kadha. Tofauti na jihadi ya salafu salih. Jihadi ya salafu salih walikuwa wanapigana na wapiganaji, na inawezekana hata yani hao salafu salih kukawa kuna makafiri na wasipigane nao, ikawa ni makafiri labda wanaishi nao kwa amani kwamba wao ni muahadun, au kuna makafiri ni wananchi katika nchi hiyo wakawa wao ni dhimmiyun, wanaishi chini ya utawala wa Kiislamu. Ikawa kuna makafiri ni mustaamanun, wamekuja katika nchi za Kiislamu kufanya biashara au kufanya kazi maalum, kwa hiyo wao hawauawi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuwaua makafiri ambao tunaishi nao kwa amani. Inawezekana wakaenda kupigana jihadi hao salafu salih, wakakuta mtu ni kafiri lakini ni mkulima, yeye hahusiani na masala ya vita na lile jeshi hahusiani nalo, hawamuui kwa sababu Mtume amekataza kuwaua wakulima. Kwa wao salafu salih walikuwa jihadi zao zinahusiana na wale watu wanaohusiana na vita. Sio kila mtu anasema kwamba kwa kuwa mtu ni kafiri anauawa, au kwa kuwa mtu anawakhalifu anauawa. Abadan, ilikuwa jambo haliko hivyo. Tofauti na hawa Al-Shabaab na nani na Al-Qaida na Boko Haram na hawa Daesh, Islamic State au na wengineo. Tofauti na hivyo. Jihadi ya hawa masahaba tofauti na jihadi ya nani? Tofauti jihadi ya hawa Al-Shabaab. Jihadi ya masahaba ilivyokuwa ni kama vile mtu nchi na nchi zinaweza zikapigana. Inawezekana ikatokea nchi ya nchi, iwe ima nchi iwe nchi ya Kiislamu na nchi ya Kiislamu zinaweza zikapigana. Kila nchi ikawa inadai maslahi yake, si ndio maana yake hiyo? Inawezekana nchi ya makafiri ikapigana na nchi ya nini? Ya makafiri nyingine. Urusi wana mizozo mikubwa na nchi za Ulaya, si ndio maana yake hiyo? Wanaweza kapigana. Urusi inapigana na Ukraine, wote ni makafiri hao. Hao wote ni makafiri na wanapigana. Kwa ni mambo ambayo yanaweza kapelekea kwamba watu wakapigana kutokana na maslahi ya kila mmoja katika nchi yake na utawala wake, na ndio inakuwa hivyo hivyo, lakini sio kama hawa shabab. Hum yaktuluna barran wa fajiran, wao wanamuua mwema na wanamuua mwovu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo amelikataza, yani wao hawajali katika kuua. Muislamu wanaua, nani wanaua, kila kitu wanaua kinachopita mbele yao. Kwa jihadi ina utaratibu wake na ina masharti yake na ina vigezo vyake na ina vidhibiti vyake ambavyo tumepokea katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tumeelewana ya ikhwatano. Kwa sasa kila mmoja akawa anadai kama hawa Al-Shabaab walivyodai, sisi ndio tumeshika dini, sisi ndio salafu salih. Wakasema wao ni salafia jihadia, na wengine wakaita jabhatu as-salafia, na wengine wakaita kadha na kadha, lakini lengo hivi ionekane kwamba yani vitendo vyao ni vitendo vya salafi. Sasa ilivyokuwa kila kundi linalokuja linadai kwamba lenyewe limeshikamana na manhaji ya salafu, fa idhan la budda an tadhhara wal halatu hadhi, hapo haina budi kwamba lazima sasa idhihirishwe manhaji ya salaf katika hali hii, lazima idhihirishwe kila kitu kimoja kimoja kionyeshwe kwamba yani salafu salih walikuwa manhaji yao ni ipi. Kwa hiyo madha nafal, tutasema kwamba biljumla lazima kila mmoja aufuate huu Uislamu kupitia manhaji ya wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliofuata kwa wema. Hii ni biljumla, tuifuate Qur'an na Sunna na Uislamu wote kupitia mafundisho ya salafu salih, mafundisho ya masahaba wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bitafsil, kila kimoja kimoja, kila masala moja moja katika Uislamu ni lazima tufuate manhaji ya wema waliotangulia, kila moja moja. Nini manhaji ya salaf katika ibada? Nini manhaji ya salaf katika kushirikia maulidi? Nini manhaji ya salaf katika bai'a, kiapo cha utiifu?
Salafu salih walikuwa wanatoaje kiapo cha utiifu, nini manhaji ya salafi katika kuimba, nini manhaji ya salafi katika namna ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nini manhaji ya kila kitu kimoja. Tunatafuta manhaji ya nini ya as-salaf as-salih, kwa sababu wao walibainisha dini walioipokea kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na haya masala ni katika mambo ya dini, kwa lazima tuyajue kupitia salaf as-salih. Kwa hiyo ikabidi sasa ibainishwe manhaji ya salafu salih. Walhalatu hadhihi usus wa qawaid wadiha almaalim, wadihatu almaalim. Sasa inabidi udhihiri na hali kama hii ususun, la budda an tadhhara walhalatu hadhihi ususun, inabidi udhihirike na hali kama ni hii kwamba kila mmoja yadai salafia, kila mmoja anadai kuwa ni salafi, udhihiri yani idhihiri misingi na kanuni ambazo ziko wazi kabisa alama zake. Wathabitatun lilittijahi as-salafiyya, na ambayo itakuwa imethibiti hiyo misingi imethibiti kwa lengo la mkondo barabara waliopita as-salaf, al-ittijahi as-salafi, ule mkondo wa kisalafi, ile barabara ya kisalafi lazima iwekwe wazi kwamba hii ndio barabara ya kisalafi, hatta la yaltabisa al-amru ala kulli man yuridu al-iqtidaa bihi, ili jambo lisije likachanganyikana likavaana akashindwa mtu kujua yule ambaye anataka kuwafuata salafu salihi, wayansuju ala minwalihim, na akupita katika mwenendo wao na njia yao, ili yule atakayetaka kupita katika njia ya salafu basi apite huyo, akute barabara iko wazi kabisa, raitum kaifi ya mashaikh, akute njia iko wazi kabisa, aipite njia hiyo, anyoke moja kwa moja aelekee katika njia ya salafu salih. Na ndio maana yani kama alivyoelezea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akaelezea alipokuwa akielezea kila kundi kwamba mtu anatoka huko anajitahidi katika masala, anasema kwamba yani ile ijtihadi yake akishaipitisha anasema hii ndiyo hukumu ya salafi. Anakuja mtu mwingine wa kundi nyingine, labda sufi, anajitahidi katika masala, anasema hii jitihadi yangu ndiyo msimamo wa salafu salih. Anakuja mathalan al-Ibadhi anajitahidi, anasema huu msimamo wangu ndio msimamo wa salafu salih. Anakuja as-Sufi anajitahidi, anasema kwamba huu msimamo wangu ndio msimamo wa salafu salih. Kila mmoja anadai ile jitihada yake katika masala na ule mfumo wa mwenendo wa kundi lake, anasema ndio msimamo wa nani? Wa salafu salih. Khilafan li ahli alhadith, khilafan liman? Li ahli alhadith wasalafiyya, kinyume cha ahli alhadith, kinyume cha wale ambao wanafuata manhaji ya salaf haqqan. Wao innama yanquluna manhaj as-salafi au innama yuthbituna manhaj as-salafi bin-naqli as-sahih anhum. Allahu akbar. Wao ahlul hadithi huwa wanathibitisha manhaji ya salafi kwa kunukuu kwao. Wao ahlul hadithi wao wanathibitisha kwamba huu ni msimamo wa masahaba kwa kunukuu kwao, binaqli almutawatir anhum, fayadhkuruna alasanid, wanataja isnadi, wanasema kwamba hii ni isnadi, haya masala ameyasema Abu Bakar as-Siddiq. Wapi? Ameyasema katika Muwatta Malik, ni athari aliyopokea Imam Malik katika kitabu al-Muwatta. Hii athari ameipokea Imam al-Bukhari katika Sahih Bukhari. Hii athari ameipokea Imam Muslim katika Sahih Muslim. Hii masala ameipokea, hii athari ya Umar au ya Abdullah ibn Umar ameipokea fulani, labda Abu Bakar ibn Abi Shayba katika Musannaf, au kaipokea Abdurrazzaq as-San'ani katika musannaf wake, au ameipokea al-Imam al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra, au katika Maarifatu Sunan wal Athar, au ameipokea Imamu Darimi katika Al-Musnad, musnad wake, au Sunan Darimi. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo unakuta wao hawataji, yani haji Sheikh wa Kisalafi akajitahidi katika masala kisha akatoa hukumu kisha akasema huu ndio msimamo wa salafu salih. La, wao masalafi na maimamu wa kisalafi ambao wanafuata msimamo wa masahaba hawainasibishi kauli na wema waliotangulia isipokuwa binaqli anhum. Binaqli madha? Binaqli anhum, wao wananukuu kutoka kwao. Hilo ni sharti wanalo, na hayo ndiyo ambayo ameyataja Al-Hafidh Adh-Dhahabi rahimahullah kwamba manhaji ya salaf inajulikana binukuli anhum. Akiyataja pia vile vile Al-Imam Ad-Darimi wakati anawaradi Al-Jahmiya kwamba wao wanakataa yani nusus za salafu salih, lakini sisi tunazikubali nusus za salafu salih binukuli anhum. Kwa wale wanakuwa wanajitahidi, kila mmoja utakuta kila pote likileta jambo linasema huu ndio msimamo wa salafu salih, huu ndio msimamo wa salafu salih. Hivyo sio hivyo, kuweni kama masalafi. Wao masalafi hawathibitishi msimamo kwamba huu ni msimamo wa salafu salih mpaka wanukuu kwao, mpaka wanukuu kwao kabisa. Wataje isnadi kwamba hii ni isnadi mpaka kwa Abu Bakr Siddiq, na Abu Bakr anasema hivi na hivi na hivi, na huu ndio msimamo wa salafu salih. Waqala fi mawtinin akhar Sheikh shuyukhina Muhammad Aman al-Jami rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghafara lahu, anasema wayattadihu mimma taqaddama, na inakuwa wazi yale yaliyotangulia, anna madlula salafiyya asbaha istilahan yutlaqu ala tariqati ar-ra'il al-awwal, kwamba maana ya salafia imekuwa ni msamiati ambao hutamkwa na ikakusudiwa maana yake ala tariqati ar-ra'il al-awwal, katika ile njia ya kizazi cha mwanzo, katika ile njia ya wale watu wa mwanzo, waman yaqtaduna bihim, na wale ambao wanawafuata, yani wale ambao wa mwanzo, hata vile vile wale wanaowafuata, fi talaqi alilmi, katika kuichukua ilmu, wa tariqati fahmihi, na njia ya kuifahamu, wa bi tabi'ati da'wati ilayhi, na ile tabia ya kuilingania hiyo elimu. Falam yu'adu mahsuran bidawri tarikhi muayyan, haikuwa hii manhaji salafi ikawa inazingatiwa kwamba sasa inadhibitiwa katika nini, katika ule mzunguko wa kihistoria maalum, bal yajibu an yufhama ala annahu madlulun mustamirun istimrar alhaya, bali inatakiwa ijulikane na ifahamike kuwa ni maana yenye kuendelea ambao ni mwendelezo wa maisha. Tumefahamiana hapo, mwendelezo wa maisha, yani kwa maana kivipi hapo? Yani kama alivyosema Sheikhuna, yani Sheikh Shuyukhina Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahmatullahi ta'ala alayhi, kwamba hii manhaji ya salaf, yani kwa maana ni msamiati ukisema kwamba as-salaf ni msamiati ambao unawalenga masahaba na wale waliowafuata masahaba fi kulli waqtin wa fi kulli zamani wa fi kulli masr. Tumeelewana hapo? Wanaingia wale masahaba ambao wanawafuata masahaba katika kila wakati na katika kila zama na katika kila sehemu. Wote hao wanaitwa nani? Ni as-salaf as-salih. Wote ni as-salaf as-salih. Wa daruratan hisari al-firqati an-najiyah, na ni dharura ya kudhibitika kundi lenye kuokoka, fi ulama al-hadithi wa sunnah, inadhibitika moja kwa moja kwa maulama wa hadithi na sunna kwamba wao ndio al-firqatu an-najiyah, wa hum ashabu hadha al-manhaj, na wao hapo maulama na wafasi wao ndio wenye hii manhaj. Wa hiya La tazalu baqiyatan ila yaumi alqiyama, na hili kundi la alfiqatu najia, kundi la as-salafiyun litaendelea kubakia mpaka siku ya Kiyama. Akhdhan min qawli sallallahu alaihi wasallam, tukichukua hivyo kwamba hili kundi litaendelea kubakia mpaka kiyama kisimame au kikaribie kiyama, tunachukua hiyo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la tazalu taifatu min ummati mansurina ala alhaq, halitoacha kuwa kundi katika umma wangu likiwa ni lenye kunusuriwa katika haki. La yadhurruhum man khalafahum, hawatawadhuru wale ambao watawakhalifu, wala man khadhalahum, wala wale ambao watelekeza wakawa hawaja wanusuru, hawatawadhuru. Intaha kalamuhu rahimahullah. Qult, anasema Sheikh Abdullah al-Bukhari rahimahullah ta'ala, الحديث الذي ذكره رحمه الله متفق عليه من حديث معاوية. حديث ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari, hadithi ambayo ameitaja Sheikh Muhammad Aman al-Jami ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi katika hadithi ya Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Miongoni mwa watu ambao wametoa taarifu ya al-manhaj as-salafi, miongoni mwa watu ambao wametoa taarifu al-manhaj as-salafi, yani ni wapi tuichukue dini. Yani kwa mfano ni kama vile unamuuliza aliitoa hii taarifu, naye si mwingine ni imamu dunia, naye ni imamu dunia Nasiru Sunna Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanu, al-Imam al-Muttalibi, imamu dunia. Tumefahamiana hapo. Huyu Imamu Shafi'i katika kitabu al-Umm, wakati anaelezea sehemu ambayo tunatakiwa sisi tuchukue dini yetu, asili ambayo sisi tunatakiwa tuchukue, akasema wal aslu kitabun, asili ambayo sisi tunatakiwa kuchukua dini na kuwa ni hoja ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, au sunna, au tunachukua katika sunna. Ima tuchukue katika kitabu au tuchukue katika sunna au vyote, ndio sehemu ambayo tunachukua dini. Au kauli baadhi sahaba, au kauli ya baadhi ya masahaba. Si lazima wote masahaba, ima tuchukue kwa wote au hata mmoja akielekeza sahaba akasema hii ni dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatosha kabisa kuchukua. Sahaba mmoja akisema kwamba hii ni dini ya Mtume na maelekezo haya ni dini ya Mtume, ndio tunachukua hapo. Kwa hiyo ima tuchukue katika Qur'an au katika Sunna au vyote, au tuchukue maelekezo ya dini yetu kutoka kwa nani? Kwa sahaba, hata kama haipatikani katika Qur'an wala Sunna. Sahaba akasema hii ni dini ya Mtume, tunachukua hapo hapo kama alivyosema nani? As-sahaba. Au ijma'u almuslimin, au ijma'i ya Waislamu ya maulama, au maulama wakikubaliana wakasema hii ni dini, basi tunachukua kwamba hiyo ndio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya hivyo mtu atakuwa amefuata manhaj ya as-salaf. Lakini masahaba wanapokuwa wametofautiana katika masala hapo, yani maulama watajitahidi kuweza kuipa nguvu kauli miongoni mwa kauli za mmoja katika nani, katika hao masahaba. Haitochukuliwa kauli ikaachwa nyingine hivi hivi, bali tutatumia dalili nyingine za nje, al-kharijia, al-adillatu al-kharijia, kutokana na hayo maneno ya masahaba tutazitumia kuweza kurajiisha kauli miongoni mwa kauli za hao nani, as-sahaba, kama vile ambavyo hadithi ya moja ya Mtume na hadithi nyingine zinaweza kuona katika dhahiri tukaona kama vile zimegongana. Tunaweza tukaona hadithi zimegongana au maana ikawa inahtamili maana mbili au zaidi, ala sawa, ala sawa, yakawa yale maneno ya Mtume yakawa ni mujmal, tukatafuta dalili nyingine kuweza kuyakawi ili tuweze kupata maana moja ambayo tutaenda nayo. Si imeeleweka vizuri hapo? Kwa hiyo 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 vile vile tunaweza kuifanya kwa nani? Kwa as-sahabi au as-sahabiyaini, masahaba wawili, itakapokuwa kauli zao kama vile huyu anasema hivi na huyu anasema vingine. Kwa hiyo tunatafuta dalili nyingine ambayo itatufanya tuchukue kauli moja miongoni mwa kauli za nani? Za hao masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Anasema Sheikh wetu Sheikh Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari hafidhahullah, fa'alimna mimma taqaddama, tukafahamu kwa yale yaliyotangulia, anna maana salaf istilahan, kwamba maana ya salaf istilahan humu sahabatu wattabi'un, ni masahaba na tabi'un, wa man tabi'ahum biihsanin ila yawmiddin, na wale ambao wamewafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Wasara ala tariqatihim waqtafa atharahum, na akapita katika njia yao. Wasara ala tariqatihim, na akapita katika njia yao. Waqtafa atharahum, na akafata athari zao. Waqtafa atharahum, na akafata athari zao. Kwa hiyo bilikhtisar, faman tamassaka bilislam, yote yule mwenye kushikamana na Uislamu, kila Muislamu ambaye anashikamana na Uislamu ni lazima afate maelekezo na miongozo ya masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fi'lan wa qawlan wa i'tiqadan wa manhajan. Muislamu yoyote lazima ashikamane na mwongozo na maelekezo ya masahaba kivitendo, kimaneno, kiitikadi na kimanhaji, wasulukan na kimwenendo. Mwenye kufanya hivyo fahuwa min as-salaf as-salih, huyu atakuwa ni katika salaf as-salih. Ni kaulihi tabaraka wa taala, walladhina ittaba'uuhum biihsan, kwa kauli Allah subhanahu wa ta'ala, na wale waliowafuata kwa wema, na wale waliowafuata masahaba kwa nini? Kwa wema, waliofuata masahaba muhajirina na ansari kwa wema, pia wao watakuwa hivyo hivyo. Na takuja kusoma huko mbele maneno ya aima kama al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi na wengineo ambao wametuelezea ya ikhwatana, huu ni ubora wa kuwa katika hii manhaji salaf, na hii ni fadhila ya kuwa katika manhaji ya salaf, manhaji ya masahaba, kwamba yale yote mazuri yaliyotajwa kwamba watayapata salafu salih na wewe utayapata Sheikh. Allahu akbar. Yale yote ambayo maswahaba watayapata kwa kuwa wewe unafuata njia ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutoki katika mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo Allah amewaahidi masahaba na wewe utayapata. Hadha huwa al-fawt al-azim, huku ni kufaulu kukubwa Sheikh, wallahi huku ni kufaulu kukubwa. Nasalu Allah azza wa jalla an yahdiyana ila hadha al-manhaj, nasalu Allah azza wa jalla an yuthabbitana ila hadha al-manhaj wa an yaj'alana ma'ahum fi dunya wal akhirah, an nasluka sabilahum fi dunya wa an yajma'ana ma'ahum fi al-akhirah. Kwa kweli hii ni manhaji adhimu. Aima wametaja kwamba yule atakayefuata manhaji ya wema waliotangulia akaachana na hizi manhaji ya kiikhwani, hawa wanaharakati hawa akina Sayyid Qutb, akina Hasanul Banna, akina Sinani Aidul Qarni, akina Muhammad Sururi, akina nani hawa watu wa bid'a, akaacha hizi turuku asufia, tariqatul qadiriyya, tariqatul shadhiliyya, tariqatul naqshbandiyya, akawacha ashaira, akawacha makhawarij kwa mapote yake yote, Ibadiyya, al-Ibadiyya, akawacha wote haya mapote yote akayaacha, Hizbu Tahariri, makundi ya mwanzo yaliyotangulia na makundi yaliyopo sasa hivi ambayo yanaendelea, akawacha matablighi, akawacha nani, wote akaachana nao, akashikamana na huu msimamo wa salaf.
as-salih, akaachana hao wanaharakati wanapiga kelele kelele mara kwa mara, akina Ponda, akina Abdirogo, akina Ilunga, akaachana nao wote hawa wanaharakati hawa, akawapiga chini, akashikamana na hii manhaji ya salaf as-salih, akashikamana na wanachuoni wetu wa sasa al-muasirin tuliokuwa nao waliofuata manhaji ya wema waliotangulia, akina al-Imam Ibn Baz, al-Imam Ibn Uthaymeen, al-Imam al-Albani, al-Imam Rabi' bin Hadi al-Madkhali, al-Imam al-Fawzani, al-Imam Salih al-Haidani. Akashikamana hawa maulama na mfano wake Sheikhuna Ubaid ibn Abdullah ibn Sulaiman al-Jabiri, akawafuata hawa maulama ambao wao manhaji yao ni kama manhaji ya nani? Ya masahaba. Wanaelezea aima kwamba yale waliohaidiwa masahaba na yeye pia insha Allah atayapata, na ahadi iliyokuwa kubwa ambayo kila mmoja anaipenda ambao mahaidiwa masahaba ni aljanna. Ahadi ambayo ni kubwa waliohaidiwa masahaba ni aljanna ambao watapewa. Jambo kubwa ambalo masahaba wamehaidiwa kwamba wataepushiwa nalo ni annar. Jambo kubwa ambalo masahaba wameambiwa kwamba wataepusha nalo ni kule kufedheheshwa yaum alqiyama, yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a. Hiyo siku ya kiyama watu watafedheheka, lakini Allah amemhaidi masahaba, amemhaidi mtume na masahaba kwamba hatuwafedhehesha. Kwa hiyo wewe ukifuata njia ya mtume na masahaba hutofedheheshwa yaum alqiyama. Hiyo ndio ahadi kubwa mno. Annasu yufakiruna ani dunya, watu wanafikiria dunia kwamba labda tutapata dunia, tutapata hela. Acha hela iende zake huko, acha dunia iende. Hayo maisha mazuri ambayo watu wanayataka, ambao hawatazami mbali, acha yote hayo yaende. Lakini lau kama Allah subhanahu wa ta'ala an yahdiyaka ila imanin mithli imani Abi Bakar wa Umar, hadha huwa al-fawz al-azim. Allah akakuongoza katika imani kama imani ya Abu Bakar na Umar, ya Sheikh, akakuongoza unafuata manhaj katika Uislamu wako wote na katika kila ibada na katika kila masala katika dini, unaenda katika mfumo wa hao masahaba wanafunzi wa Mtume. Hadha huwa al-fawz al-azim, huko ndo kufaulu kukubwa, Sheikh. Tunamuomba Allah tuongoze katika hii manhaji yao, tunamuomba Allah tuthibitishe katika hii manhaji ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani sio jambo dogo mno, sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo kila Muislamu anatakiwa amwombe Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe katika jambo hili. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.